Majira ya saa 9 Ijumaa nilikuwa nipo, ila nilikuwa nimeshamaliza kula chakula cha mchana. Kwa baadaye mvua ikatokea ikazunguka hivi, kwa baadaye ikawa kama imepita. Kwa baadaye manyunyu yakaanza, tukakimbia ndani, tukakaa hapo sebuleni. Kaa sebuleni, kwa baadaye tukaona upepo kama unatokea hivi, kwa maana kuna madirisha yale ya wavu, kwa nyuma kuna makabeti meusi, ila kwa juu kuna kauwazi, maji yakaanza kupita. Tukawa tumekimbia wapi? Chumbani. Kufika chumbani, wanangu wote wakalala, wakajifunika kabisa mashuka, mimi nikawa nimekaa. Kwa baadaye upepo ukavuma kabisa kabisa ukazidi, nikasema kuna nini, ngoja nitoke sebuleni nichungulie hivi kwenye fremu ya mlango nione upepo unatokea wapi. Kuchungulia yani kule kutoka tu chumbani hivi kufika sebuleni na karibia mlangoni, mlango ukapigwa na upepo ukafunguka puu. Labda ningekuwa nimeshafika pale kwenye mlango singekuwa hai kwa kweli. Basi upepo ndo ukaingia mkubwa, ndo nikapiga bwelero kabisa, nikaomba Mungu wangu, naomba unisimamie na familia yangu. Jamani wanangu, tokeni chumbani, tumekufa. Watoto wakatoka chumbani wamebaha, yani wanakimbia huku na kule. Nyumba ni ndefu na ni kubwa. Nyumba ikaanza kuzunguka na ukuta wake, inazunguka na ukuta wake. Hatimaye ukuta ukashuka wa sebuleni, ukashukia sebuleni. Nikawakumbatia wanangu hivi, tukasimama pembeni. Ikashuka na huku kwa nyuma likashuka, na kule chumbani ikashuka, na kule singo ikashuka. Nikasema sasa hapa wanangu wanalia kama wamechanganyikiwa, wamenishikilia kila sehemu, bibi tumekufa, Mungu tusaidie. Mimi hapa nilipo ninapiga bwedero, ninamuomba Mungu nisaidie ili niokoaje, niwaokoaje familia yangu. Jamani, nitoke nikimbie niende wapi? Pepo ni mkubwa sana sana sana. Nachungulia hivi sina ramani, wanangu niwapeleke wapi ili niwaokoe? Umeona? Kwa baadaye nikasema wanangu tutokeni tu tukimbie sehemu labda tukaegeme tutakufa. Tukajaribu kutoka, tukakimbia. Kufika pale nje nikasema nitaua familia yangu. Wanangu turudini, tumekufa turudi. Wakarudi watoto wamebaa, wamechanganyikiwa, wakaja wakaning'ang'ania. Tukafika tukasimama pale kwenye mlango hapo niliponing'inia hivi bati, tukasimama hapo hapo, watoto wakanishikilia huku na kule wakiwa wanalia wanaomba Mungu. Yani tunalia mpaka tunapiga magoti tunaomba Mungu, jamani. Mungu tusimamie ili familia yangu nipone kabisa, huku ninalia kabisa.
Naitwa Elizabeth James, ni mkazi wa kwa Katumaini. Upepo ulivyokuja kwa kweli nilikuwa nimelala, lakini nilivyolala nikashtuka, nikasema Mwenyezi Mungu naomba uninusuru nisije nikapata madhara ya yoyote yale. Ikabidi niende sebuleni. Nilivyoenda sebuleni ikabidi nikae nivunge kwanza. Upepo ukazidi kwa upepo. Ninapotoka kwenda nje upepo unanirudisha ndani. Na yani kama vile nabaha. Nilivyokuwa naona nimebaha, ikabidi kwanza nimwombe Mwenyezi Mungu nipige dua pale ndani.
Jina naitwa Bahati Gulaka Shelembi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyamalembo katika eneo hili la Katumaini. Tukio hili limetokea juzi kwenye muda wa saa 10 mvua ilipokuwa ikinyesha. Nadhani kimbunga kilikuja kikubwa sana, kikaanza kuezua manyumba haya. Manyumba yaliyoezuliwa ni nyumba 30, yani wamiliki 30 walioezuliwa nyumba zao, lakini mwingine utamkuta na nyumba 2 3. Kwa ujumla ziko kama kaya miji 46 kwa ujumla, lakini wamiliki wake ni watu 30. Kwa hiyo sasa janga hili la kimbunga imeathiri kiasi kikubwa sana, hasa kwa watu wa Katumaini. Yaani hatujawahi kuona kulingana na mazingira ya Katumaini yalivyo, nyumba zake hazina ubora zaidi kwa sababu ujenzi ni hafifu. Ujenzi huu umesababishwa na mwekezaji, maana aliweka tangazo la kuwazuia wasijenge nyumba bora. Kwa hiyo sasa na lenyewe ni kisingizio, lazima tukiseme kwa kuwa tulizuiwa tusijenge nyumba bora.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nianze kwa kukushukuru wewe kwa kitendo cha kuja kutufariji wananchi wa Katumaini baada ya kuwa tumepata majanga siku ya juzi yaliyotokana na kunyesha mvua iliyokuwa imeambatana na upepo. Kama alivyosema mwenyekiti wangu wa mtaa awali kwamba ni mara ya kwanza Kumuona mkuu wa mkoa kwa haraka linapokuwa limetokea janga kama lilivyotutokea jana juzi.
Lakini sasa leo tumekuja kusema pole kwa wenzetu ambao wamepata majanga. Nimesikia hapa nyumba ambazo zimeathirika ni nyumba 46, lakini kiuhalisia hizo nyumba 37 hazikaliwi. Wenyewe aidha wamechukua hatua baada ya kuona hawaruhusiwi kuendeleza au vyovyote vile, lakini hawapo katika hizo nyumba, wanakaa maeneo mengine. Nyumba ambazo wanaishi watu ni nyumba 9 kama tulivyoambiwa. Sasa mimi niwaambie zile nyumba 9 nitatoa kidogo hela ya kutafuta sukari. Maana unajua ukivamiwa hivi unavyotafuta makazi vizuri, sasa unavyojipanga panga, wakati huo tena unakuwa kwenye mchakato wa kuhangaika nilale wapi, niishi vizuri. Uwezo tena wa kutafuta siku mbili tatu huenda hatuna. Kwa hizo siku mbili tatu unavyojiweka sawa, angalau uwe na 50,000 ya kukufanya nyumbani uwe unakula ugali. Kwa hiyo nitatoa kila familia hizo 9 50,000 kwa kila familia. Nyamalembo oye! Haya, baada ya kumaliza hayo niendelee kutoa salamu za Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa